Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina mimi ni Asmani Rosha na kwenye kamera yupo Lambert Simba. Leo tuko moja kwa moja na kijana mzaliwa wa Uvira ambaye kwa sasa anapatikana nchini China na huko ndiko anaendeleza kazi zake. Tuendelee kukupa fursa wewe mzalendo uliokuwa nje ya nchi ama nje ya Uvira kufanya vipindi nasi kwenye AC Company TV, chaguo la wengi, hata ukiwa mbali na Uvira. Moja kwa moja tujielekeze huko nchini China na kwanza tutaanza kumfahamu zaidi. Ungejitambulisha kwanza ndugu yetu, unaitwa nani na unaishi wapi kwa sasa?
Ya cha kwanza nashukuru sana AC Company TV kwa kunikubali tufanye kipindi hiki kwa siku ya leo. Ya kwa majina naitwa Munga wa Nyasa, napatikana Chine Guangzhou.
Tunashukuru. Na umetoka Uvira toka mwaka gani na kwa sasa ni nini kilichokupeleka hapo nchini China?
Nimekuja huku tangu mwaka 2011. Nimekuja huku kwanza kusoma. Wakati nilifika kusoma nikaanza kwanza kusoma lugha. Nikasoma lugha juu kwanza nijue mugini gisi huko, kuzoea watu, pia kuzoea na utamaduni wa Wachina. Ya nikasoma lugha, wakati nasoma lugha nasoma maana natumika, nasoma natumika, nikasoma lugha. Wakati nilipomaliza nikasomea mambo ya biashara ya kimataifa, maana business international. Sasa nimaliza nikasomea ualimu, education. Na wakati namaliza hivyo vyote ndio nikasema inabidi kuangalia nini ya kufanya, ndio tukaanzisha kampuni ya Nitunda. Ya samana yake tunatumika kusaidia watu kununua mizigo tofauti tofauti, mizigo mbalimbali, mamashini mbalimbali na kuwasafirishia Afrika au popote pale kama ni Ulaya.
Ndio. Tunashukuru sana kwa kukufahamu na umesema kwamba unafanya kazi mbalimbali, pia umesema unatuma vitu kutoka China mpaka Afrika. Ni vitu gani na gani ambavyo unavyovitoa China kufikisha Afrika na vinafikia sehemu gani haswa?
Ya agence ya kupeleka mizigo unakutana ziko njia mbili. Ya piko unakutana maana yake njia ya ndege, pia na piko njia ya mashua. Ya maana yake njia ya ndege unakutana maana yake inafanya siku 10, 15 mizigo inaenda inateremkia pale Bujumbura. Msiku 10, 15 ndio inafika pale Bujumbura. Ya unakuta maana yake sasa mzigo unafika, banakuita banakwambia no, mzigo wako unafika Bujumbura, ama mzigo wako unafika Addis Abeba, Ethiopia, juu napitia Ethiopia mara mingi, au saa moja napitia Kenya na ndege. Banakwambia jitayarishe, mzigo wako utafika msiku kidogo, siku 3, siku 4, siku 5, jitayarishe ukiwe na franga za kulipia. Sasa mkutano maana yake sasa mimi na deposit mzigo huku kwa agence na kutuma maana na kutumia make na receipt kama ni ya vitu vyako na makuta yenye utalipa. Sasa unajitayarisha kule, wanakwambia no, kumsa utakia ile makuta ukiwa ulipe. Unafika pale Bujumbura kwa agence, unaonyesha receipt, kisha wanakupatia mzigo wako, unawapatia makuta, unawalipa, wanakupatia mzigo wako. Munjia ya mashua ambayo ni bateau, mzigo unapitia Dar es Salaam. Sasa unafika Dar es Salaam wanakuita, wanakuambia ujitayarishe, mzigo wako utafika mu inga mbili pale Burundi. Utayarishe makuta yako ya transport, kwa mfano kama ni dolari 200, unaitayarisha, mzigo unafika pale ku frontiere ya Burundi, il faut déclarer, afanye kazi yake, kudéclarer mzigo, dédouanement, vyote vyote itakamata kama ni dolari kama ni ngapi vile, ça dépend maki na bunene ya mizigo yako na bwingi ya mizigo yako. Ukishamaliza pale vile déclarer kazi, wanakwambia no, makuta ni franga fulani, unaweza ukalipa pale vile ku banki pale Bujumbura. Ya unalipa pale vile ku banki ya Bujumbura. Ukishamaliza make ukimaliza leo make saa moja kama ni usubuhi, mzigo unaweza kupokea magharibi. Kama sio le même jour, mzigo make utapokea kesho. Ukuta maana unafaa siku moja au siku mbili unapokea mzigo wako, kisha unafikiri unasafirisha, unaenda nao kama ni Uvira, kama ni
Tunashukuru sana. Watu wafanyeje ili kuwasiliana na wewe?
ya watu mkitaka kunipata mnaweza kunipata kupitia www.nitunda.com, www.nitunda.com au Mnaweza mkaniandikia kwenye email tundazawadi@gmail.com, tundazawadi@gmail.com. Hapo hivyo mtanipata, au mnaweza mkaangalia hapo chini kuna link, mnaweza mkaklik mkatucontact tuangalie nini ya kusaidia. Tutafurahi sana, tutafurahi sana. Ndio kazi yetu si kusaidia watu kununua vitu mbalimbali popote pale, mko Ulaya, Afrika, Kanada, popote pale tunasaidia watu kufanya biashara yao bila shaka yoyote.
Ni ujumbe gani unatoa kwa watu wote wa Uvira na wanaokufuata sasa hivi?
Ya ujumbe naweza nikatoa ujumbe wa kwanza, naweza kasema dunia ishaendelea, dunia ishaendelea. Zamani kununua vitu Chine iko na bidii kwa hata na dolari 50,000, 20,000, lakini leo hata na dolari yako 500, 300, 1000 unaweza kununua mizigo yako Chine ukaipata popote kwenye huko mdunia, kama uko mu Afrika, kama uko Ulaya, unaweza ukaanza kazi yako. Sasa usingoele siku utapata franga za tikia kwenda Chine, siku utapata visa, siku utafanya nini? Hapana. We kama uko na kakazi kako au projet yako unaweza utafanya kwa makuta kidogo, unaweza ukaanza na mtaji wako kidogo, tukakununulia mizigo na tukakusafirishia popote kwenye huko, na ukaanza kazi polepole polepole. Ya, huyo ndio ujumbe naweza nikapatia watu. Mjikaze, mjikaze, mwangalie nini ya kufanya, biashara iko mingi sana na kwetu piko opportunité mingi ya Chine na dunia mzima, juu Chine ndio soko ya dunia.
Asante sana, tunashukuru ndugu yetu Monga wa Nyasa. Na ndugu mtazamaji wa AC Company TV chaguo la wengi, kwanza tuseme asante kwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hichi. Kuanzia mwaka wa 2022 AC Company TV chaguo la wengi limetoa fursa kwa kila mzalendo aliyekuwa nje ya nchi au mbali na Uvira kufanya vipindi kwenye AC Company TV, aidha kutoa maoni yake kwenye AC Company TV bila matatizo yoyote. Ulikuwa nami Asumani Rosha kwenye AC Company TV na kwenye kamera yupo Lambert Simba. Asante, tukutane tena kunako majaliwa.